Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida tunaendelea tena kupeana ilmu na maalumati ya aina mbalimbali, ili kadhalika watu waweze kufahamu kwa ufasaha baadhi ya majambo ili waweze kufanya wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumekuwa na watu wengi sana wana mipango ya aina mbalimbali ambayo kama ingefanikiwa basi wao wangefika mbali na malengo yao yangetimia. Bahati mbaya wanajikuta ni watu wana mipango mizuri kabisa, lakini inakosa kufikia katika malengo na yale ambayo wao wameyakusudia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika darsa letu la leo, lau kama utafatisha utaratibu huu ulio bora kabisa hatua kwa hatua, lakini kadhalika tukaenda nukta kwa nukta, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye bila shaka unayo mipango mizuri, wewe ambaye bila shaka una biashara nzuri, wewe ambaye bila shaka una jambo ambalo unatamani kama likitimia hilo huenda mambo yako yakawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaelekezana katika njia hizo kwa mujibu wa yale yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ndugu zangu, bila shaka ukitazama katika Suratul Qasas aya ya 85 Ndiyo ambayo tutakayoisoma leo hii, maalumati yake na namna gani unaweza ukafanya ili pale ambapo wewe unapatarajia pawe, basi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yako yatakwenda kuwa kama unavyotamani biidhnillah. Aya hii ya 85 ni aya ambayo inasomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adin faqul rabbi a'lam man jaa bilhuda wa man huwa fi dalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika aya 85, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adin. Hii ndiyo aya ambayo tunahitaji kusimama hapa katika aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukupe ilmu wewe ambaye mambo yako yanakwama mara kwa mara, lakini kwa sasa unataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala yako yaende katika taratibu zilizo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ukihesabu maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengenezea katika aya hii, utabaini aya hii imebeba maneno 19. Maneno 19 ni sawa kwa maana imebeba uzito wa harufi 19 zinazofungua Qur'ani tukufu, kwa maana bismillahi arrahmani arrahim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara ba'du ulamai tafsir anna man qaraa hadhihi alaya, na wakaeleza baadhi ya wanavyoni wa tafsiri ya kwamba yoyote yule ambaye atakayesoma aya hii, wa huwa kharijun min makanin ila makanin ba'idin au qarib, hali ya kuwa mtu huyu anakuwa anatoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, iwe ni sehemu ya mbali, kwa maana kuna watu wanatoka katika ardhi ya Afrika wanaelekea Ulaya, wengine wanaelekea Amerika, wengine wanaelekea Uarabuni, lakini kadhalika na mahala popote watapokwenda, iwe sehemu ya mbali, yoyote ambaye anataka kwenda huko anapokwenda kwa nia yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nia hiyo iwe ni yenye kufanikiwa, basi ni vizuri sana kama utapita katika taratibu hizi. Kwa mujibu wa baadhi ya wanavyoni wa tafsiri wameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, nami leo nitakupa siri ambayo iliyojificha katika maneno ya hawa wanavyoni. Lau utaipita katika siri hiyo, bila shaka utasema alhamdulillah, yangu yamekuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanasafiri kwenda mbali, lakini wanakwenda mbali kwa malengo na nia maalum, lakini majambo yao huko walipo yanakuwa mazito, majambo yao huko yalipo yanakwenda ndivyo sivyo. Biidhnillah, hapa leo tutapata utatuzi ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au qaribin, wanavyoni hao wakasema kuna wengine wanakwenda sehemu za karibu. Mathalan, kuna mtu anatoka hapa Chamanzi anaelekea Kariakoo, akiwa pale Kariakoo ana mpango mzuri baina yake na mtu ambaye wameahadiana wakutane hapo ili mambo yao yaweze kwenda vizuri. Ukitaka majambo yako yaende sawa, hata kama unakwenda sehemu ya karibu, hapa nitakupa siri ya aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Lakini ulamaa hao wakasema lau mtu atajua namna ya kuisoma aya hii kwa taratibu zake, kwa siri zake, kwa rasdi zake, anasiri zake, akasoma vizuri katika utaratibu uliokuwa bora, rajaa ila makanihi, mtu huyu atarejea nyumbani kwake au katika sehemu yake au atarejea nchini kwake, waqad qudiya hajatuhu, hali ya kuwa haja zake zimefanikiwa, hali ya kuwa mambo Yamefanikiwa, hali ya kuwa biashara zake zimeleta faida, hali ya kuwa kazi yake imekuwa bora zaidi. Rajaa ila makanihi wa qad qudiya hajatuhu. Ulamau tafsiri wanasema mtu atakayejua siri iliyo ndani ya aya hii naye akapita katika utaratibu uliokuwa bora, huyu atarejea nyumbani kwake hali ya kuwa haja zake, shida zake, mitihani yake yote imekaa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika mujarrabun, lakini kadhalika ulama hawa wakasema, na hilo ni jambo ambalo limefanyiwa majaribio mara kwa mara na natija na faida bora na kubwa kabisa katika hayo ikaweza kupatikana. Kwa hali hiyo basi, ndugu zangu, nataka niingie katika siri muhimu sana ambayo watu wengi ndio watakuwa wanashtuka hapa, na bila shaka baada ya kushtuka katika asrari hizi wataanza kuingia dika, kwa maana kwa undani, na insha Allah kila mwenye jambo lake mahala fulani, pita njia hizi, alafu utaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukufanyia wepesi katika kila lile ambalo we unalikusudia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, kuna mtu anataka kuja katika jiji la Dar es Salaam, labda anatoka nchi fulani au mkoa fulani na anataka kuja Dar es Salaam, lakini ujio wake katika mji wa Dar es Salaam anakuja kwa nia maalum. Nia yake nini? Litijaratin mathalan, huu ni mfano ninaotoa. Litijaratin, labda anakuja katika jiji la Dar es Salaam, lengo lake mtu huyu ni kwa ajili ya kufanya biashara, anakuja kwa ajili ya kufanya biashara. Jambo la msingi ambalo linalotakiwa wewe ufanye, andika jina la mji ambao wewe unasafiri kuelekea katika mji huo. Kwa mfano, mtu anatoka Morogoro anakuja Dar es Salaam litijaratin, kwa ajili ya kufanya biashara. Andika mji wa Dar es Salaam katika hali ifuatayo. Andika Daru Assalam, kwa maana mji wa amani huo. Kisha ukishaandika Dar es Salaam, fanya isqat, kwa maana sakti hili jina la Dar es Salaam, kwa maana mji ambao wewe unakwenda, ndani ya mji huo kuna haja yako na makasidi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukishaandika Dar es Salaam utaifanyia isqat katika hali ifuatayo. Mathalan, utaenda katika harfu dali katika qaimat hurufi al-abjadiya, katika msimamo wa harfi za alfa za abjadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaipata ya kwamba dali ni harfu namba 4, lakini alifu ni harfu namba 1, lakini re ni harfu namba 200. Kwa maana hiyo ukijumlisha utapata 4 jumlisha 1 inakuwa 5, jumlisha 200 inakuwa 205 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende tukatazame assalam. Alifu ni namba 1 katika qaimat hurufi al-abjadia, lam ni namba 30 katika qaimat hurufi al-abjadia, sin ni namba 60 katika qaimat hurufi al-abjadia, lam tena ni namba 30 katika qaimat hurufi al-abjadia, alifu ni namba 1 katika qaimat hurufi al-abjadia, na mim ni harfu namba 40 katika qaimat hurufi al-abjadia. Ukijumlisha unapata hisabu inakuja namba 162. 162 ndiyo maana ya neno linalosomeka assalam. Lakini kadhalika 205 ndio neno linalosomeka daru, alafu 162 linasomeka assalam. Kwa hiyo unajumlisha hisabu namba 205 katika hisabu namba 162. Ukijumlisha hisabu hii majmuu, kwa maana hisabu italeta namba 371 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba 371 ndiyo namba ya mkoa wa Dar es Salaam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dhibiti vizuri hapa ili uje uone asrarul ijaba kupitia katika aya 85 katika suratul Qasas biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vipi mambo yanakwenda kuwa sawasawa pale ambapo tunapokwenda kwa nia maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kisha unachukua ismu dhamir, kwa maana jina ya dhamira ambayo tunayokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo jina ya dhamira ni nini? Litijaratin, kwa maana tunakwenda katika mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya biashara mathalan. Kwa hiyo tunachukua neno litijara, tunachukua lam kwa maana ni namba 30 katika qaimatu hurufi al-abjadia, lakini te ni namba 400 katika qaimat hurufi al-abjadia, lakini kadhalika jim ni namba 3 katika qaimat hurufi al-abjadia, alifu ni namba 1 katika qaimat hurufi al-abjadia, na re nayo ni namba 200 katika qaimat hurufi al-abjadia. Hivyo ukijumlisha 30 jumlisha 400 jumlisha 3 jumlisha 1 jumlisha 200, hisabu inakuja namba 634. 634. Hii ni ismu dhamir, ni jina ya dhamira unayokwenda nayo kwa dhamira hiyo kuifanya katika jiji la Dar es Salaam. Mathalan, kama unatoka katika maeneo mengine unakuja katika jiji la Dar es Salaam biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kufanya biashara, kwa hurma na utukufu wake Allah, mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama unakuja kwa nia nyingine, mathalan, yani unakuja kwa nia ya kutafuta kazi, mfano, andika nia hiyo, ondoa tijara, ondoa biashara, andika nia hiyo ya kazi biidhnillah. Hisabu utakayoipata basi ndiyo inakwenda katika taratibu zifuatayo. Baada ya kupata hisabu ya litijara mathalan, huu ni mfano, yani hisabu ya hii biashara ambayo ni 634, unajumlisha na hisabu ya mji ambao wewe katika mji huo unakwenda kwa ajili ya kufanya shughuli zako. Kwa maana kama ni Dar es Salaam hisabu yake ni 371 jumlisha 634, hisabu inakuja namba 1005. Hii namba 1005 ni namba ambayo iliyotokana na mji ambao unaokwenda kwa ajili ya kufanya shughuli zako, na imetokana na namba ya lengo la wewe kwenda katika mji huo ambao ni tijara, kwa maana biashara. Ndio hisabu imekuja namba 1005 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya namba 1005? Hapa ndiyo kwenye siri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwako wewe ndugu yangu ambaye unataka mambo yako yafanikiwe katika jiji la Dar es Salaam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo aliposema wanavyoni wa tafsiri, wa dhakara baadhu ulamai tafsiri, na wakaeleza baadhi ya wanavyoni wa tafsiri, anna man qaraa hadhihi alaya, yoyote yule ambaye atakayesoma aya hii, wa huwa kharijun min makanin ila makanin baidin, hali ya kuwa mtu huyu anatoka sehemu moja kwenda katika sehemu ya mbali, au qaribin, au kwenda katika sehemu ya karibu, atakayesoma aya hii kwa taratibu hizi, rajaa ila makanihi waqad qudiya hajatuhu, atarejea katika sehemu yake au nyumbani kwake au katika mji wake au nchi yake, hali ya kuwa mtu huyo yake yamemnyokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. 1005 ndio hisabu ambayo utakayesoma aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, aya inayosomeka kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Qul rabbi a'lam man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Hii ndio aya ambayo utakaisoma mara 1005 iwapo mji utakaokuwa unakuja kwa ajili ya kufanya shughuli zako ni Dar es Salaam, na iwapo nia ya kuja kwako Dar es Salaam litijara, ni kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hisabu hizi zitabadilika kutokana na mji unaokwenda au nchi unaokwenda au nia unayoendea kwayo katika mji fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaisoma kama unakuja Dar es Salaam kwa lengo la biashara, aya hii utaisoma mara 1005 biidhnillah. Kama utakuja kwa nia ya kazi, hisabu zinabadilika. Lakini kama utakuja kwa nia ya kuoa, hisabu zinabadilika. Kama utakuja kwa nia ya kuolewa, hisabu zinabadilika. Kama utakuja kwa nia ya kumtoa ndugu yako aliyejela, hisabu zinabadilika. Kama utakuja kwa nia kadha, hisabu zinabadilika. Kupitia aya hii makubwa yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna alladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'adin qul rabbi a'lam man jaa bilhuda wa man huwa fi dalalin mubin. Kwa hiyo utaisoma aya hii kila unapofika mara 19 utasema maneno haya, ikiwa kama jiji unayokuja ni jiji la Dar es Salaam na kazi au lengo unalojia ni biashara, utasema hivi: Allahumma ballighni ila Dar es Salaam waftah li tijarati wa ribhan wa najahan ya rabbal alamin. Kila unaposoma aya mara 19 utasoma maneno haya mara 15. Hapa kuna swali la kujiuliza, kwa nini iwe mara 15? Na maneno haya yanaweza kubadilika kutokana na nia na mji pia, lakini kadhalika hisabu zinaweza zikabadilika kutokana na nia na mji pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni biashara utafanya mara 15. Nini maana ya namba 15? Namba 15, ndugu zangu, katika ilmu ya masala ya dua kuna vitu vinavyoitwa anasir. Anasiri ni hisabu ya kupunguza uzito yani zile namba zinavyokuwa kubwa. Sasa unaweza ukazipunguza zile namba kwa hali ifuatayo. Anasiri inakuja katika hali ifuatayo: namba 1005 unaandika chini yake mstari, unachukua ile namba 5 iliyo katika sehemu ya upande wako wa kulia iweke katika sifuri iliyo inayofuatia hapo, kwa maana alafu kisha jumlisha, hisabu itakuja namba 105. Sasa hii namba 105 kwa kuwa hesabu bado ipo juu, tunataka angalau tupunguze hisabu, lakini uzito wa utendaji uwe ni ule ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya anasiri ya namba 2, tunachukua tena ile namba 5 ambayo ipo kuliani kwako, ishushe tena, ishuke ile namba 5 chini ya ile sifuri, alafu jumlisha, hisabu inakuja namba 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani hisabu haitoki nje ya mizani ya mji na nia na mizani ya ile aya yenyewe ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau ukipita kwa taaluma na ilmu maalum, bila shaka mambo yanakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema kila unaposoma mara 19, nini maana ya namba 19? 19 ni idadi ya maneno yaliyotengenezea aya hii ya 85 katika Suratul Qasas biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumetoa ilmu hii ili ewe ndugu yangu mahala popote ulipo uweze kuyafanya majambo haya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa. Alafu utaniambia baada ya kufanya utaratibu huu, kisha ukaenda katika mipango yako, kisha ukaenda katika biashara zako au shughuli zako, alafu utaniambia utafeli katika hili. Wallahi, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, lau utafanya utaratibu huu yaqinan wa imanan, hali una yaqini na imani katika hali iliyokuwa bora, Allah hatakuacha ila yako yatanyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni kazi ngumu kidogo, lakini ndio hivyo, jipinde ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunatoa ilmu hii ili ufanye we mwenyewe, na lau kama utaona kwamba mimi siwezi kufanya, nataka shekhe anifanyie, Kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache kufanya kazi zake ili afanye kazi zako katika hali ya aina kadha, basi huwezi kukwepa kugharamia thamani ya kumfanya mtu alifanye jambo lako. Ndio maana tunatoa ilmu ufanye mwenyewe. Lau utataka sisi tukufanyie, huwezi kuepuka gharama, lazima ugharamike ndipo uweze kufanyiwa majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fata utaratibu huo, na lau kama utakuwa hujaelewa au unataka kufahamu jambo lolote au kadhalika unataka tuweze kufanyia jambo, wasiliana nasi kwa namba hizo ambazo unaziona, nasi tutakupa majibu yaliyo fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ilmu bora sana. Ilmu hizi hauzipati kwa mashekhe. Labda shekhe akuchunguze sana, akutazame sana, akuone ni mtu unafaa, kwa sababu ilmu hizi hapewi kila mtu. Uone unafaa, ni mtu mwenye istihmal, mwenye uvumilivu, mwenye adabu, mwenye nidhamu, basi ndipo shekhe anaweza kuamua kutunukia ilmu kama hizi biidhnillah. Sisi tunakumegea kidogo tu, na hii takriban ina njia saba, na hii ni njia moja tu kati ya hizo njia saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ghaibina baka zamanu libu'dikum fahal lana ba'da alghayabi liqa'un ishtaqna lakum ya laitana lam natafarraq falbu'du fihi madhallatun wa shaqa la taqta'u subula almawaddati bainana fa inna alqalba yafrahu billiqa ahadan satabqa daiman fi dhikrikum wa ahadu alhurri yatba'uhu alwafa. Enyi ndugu zangu ambao bila shaka ni vipenzi vyetu, na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Tunasema ya ghaibin, enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqa'un, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Bali ni kwa kile ambacho utachotujalia katika kamera au desktop au laptop au kadhalika stendi au kadhalika mataa, ili ofisi yetu iwe sawa. Ni sawa na sisi tumekutana nanyi kiroho, ni sawa na sisi tumekutana nanyi kinafsi biidhnillah. Naamini mpo vipenzi vyetu, na hili mnaliweza na mtalishika kwa mikono miwili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema ishtaqina lakum ya laitana lam natafarraq, tumewatamani sana enyi vipenzi vyenu. Ya laitana, maskini sisi, lam natafarraq au lima natafarraq, kwa nini tumekuwa mbali nanyi? Falbu'du fihi madhallatun wa shiqa, kwa sababu umbali siku zote unaweza ukasababisha watu wakawa madhalili, na umbali siku zote unaweza kusababisha watu wakafikiriana tofauti. Ya hadha, enyi ndugu zetu, bila shaka mnaliweza kulifanya hili. Laptop kwako unaweza, ewe ndugu yangu, lifanye hili. Kama si wewe unamjua anayeweza, mfikishie ujumbe huu. Tuna mahitaji ofisini kwetu, tumepungukiwa ofisini kwetu, vyombo vyetu vimechakaa, kwa hiyo vinahitaji kuboreshwa biidhnillah. Mboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema la taqta'u subula almawaddati bainana, enyi ndugu zetu msikate ile njia ya mapenzi na kukupendana baina yetu. Fa innal qalba yafrahu billiqa, siku zote moyo una tabia ya kuwa na furaha pale ambapo unapokutana na vipenzi vyako. Moyo una tabia ya kuwa na furaha pale ambapo vipenzi wanapoyafanya yale ambayo unatamani, mioyo inakuwa na furaha. Jiulize, unapoifurahisha mioyo ya wenzako, nawe Mwenyezi Mungu atakufanyia nini? Allah.
Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ahadan satabqa daiman fi dhikrikum, hii ni ahadi itabaki daima tukiwataja na kuwakumbuka enyi ndugu zetu ambao mmeyafanya haya. Wa ahdu lhurri yatba'uhu lwafa, wa ahdu lhur, lakini na ahadi ya mtu muungwana siku zote yatba'uhu lwafa, huwa inafatwa na utekelezaji katika yale ambayo aliyoyaahidi. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.